Kwenye kanisa la Mungu utakuta huyu hauguagi kabisa, magonjwa kwake si jaribu, maana hauguagi. Na huyu pamoja na kwamba hauguagi, hana hela, hauguagi, lakini uchumi wake ni mbaya, hana chakula, lakini swala la kuugua hauguagi kabisa. Huyu uchumi wake ni mzuri, magonjwa kwake ni rafiki yake. Ni watu hao wote wameokoka. Kwa hiyo sasa huyu haugui, lakini hana chakula, lakini hana hela. Huyu uchumi wake ni mzuri, anaugua ugua. Huwa kuna vitu naviombea mbele za Mungu, na Roho Mungu akanijibu ni imani. Huyu haugui kwa sababu ile imani kwa kupiga kwake Yesu amepona, humbandui hapo, amekita hapo. Yaani anaamini magonjwa sio sehemu ya maisha yangu, ila swala la kuwa na hela, swala la kuwa na fedha, imani yake haijaenda huko, kwamba mtu aliyokoka anaweza kuwa tajiri. Haamini, haoni hivyo, hajalifanyia kazi. Kwa hiyo kile chumba ambacho amekifanyia kazi, chumba cha kupona, taa inawaka kila siku, kwa sababu mtu ni kama nyumba, ana vyumba, kila chumba kina mahali pake pa kuwashia taa. Huwezi ukaenda chumbani alafu ukategemea ile socket ya kwenye sebule ndio ikuletee mwanga kule. Unawasha sebuleni, unatoka sebuleni unaenda chumbani unawasha, ukienda chooni unawasha, ukienda jikoni unawasha, ukienda store unawasha, kuna taa ya nje unawasha, lakini soketi ni tofauti tofauti. Nataka kwa jina la Yesu uende kwenye soketi ya uzima uwashe, uende kwenye soketi ya uponyaji uwashe, uende kwenye soketi Mungu anazungumza nini. Ukitaka imani yako iwe kubwa, angalia kinachokusumbua. Alafu usianze tu kimsisimko na imani nitatoka. Angalia Mungu anasema nini kwa habari ya kinachokusumbua. Kwa sababu imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa nini? Kwa neno la Kristo. Kwa hiyo angalia kama ni mtu anayeumwa, angalia Mungu anazungumza nini kwa habari ya kuumwa. Chukua yale maneno yote. Kuna mahali anasema nitakurudishia afya yako, sitatia tena magonjwa kwenye mwili wako niliyowapiga nayo wa Misri. Nitakibarikia chakula utakachokula na maji utakaokunywa, wala magonjwa ya Kimisri hayataonekana tena kwako. Kwa kupigwa kwake Yesu we umepona. Unayachukua kama, yani hiyo ndio dozi yako. Unapojua hizo hoja zote, unapokuwa hivyo na ukaamini haya maneno si ya mwanadamu, ni ya Mungu, ukaanza kuyakiri, ugonjwa utakukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea katika madeni na umaskini, huwezi ukawa tu unaamini siku moja nitakuwa tajiri. How? Yaani tu itokee ghafla tu ni mimi ni tajiri. Sizungumzi hilo. Sizungumzi ile hata mtu atakwambia utaenda kuweka kadi yako kwenye benki ukute uko hela. Achana na vitu vya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Utendaji wa Mungu hauko hivyo, hauko kimazinga umbwe mazinga umbwe. Haleluya. Utendaji wa Mungu uko katika utendaji wa kiroho, kwamba unaamini nitakuwa tajiri. Sasa Mungu anasemaje kwa habari ya tajiri kwanza? Na wakati unaamini hivyo, labda una nini mkononi? Kila kitu Mungu alisema una nini mkononi? Miujiza Musa aliyoifanya ilitokana na fimbo aliyokuwa nayo mkononi. Halo? Si unaelewa kitu nasema? Haleluya. Haleluya. Mikate Yesu aliolisha watu 5,000, 20,000 na kitu, ukiweka huko na wanawake, ilitokana wana nini mkononi? Samaki wawili na mikate sijui mingapi. Wana nini mkononi? Mna nini? Akafanya muujiza. Muujiza Yesu aliyofanya, watu wakanywa divai iliyo njema. Naona hamna hata maji. Jazeni mabalasi maji. Kwa hiyo ukishaamini kwa habari ya utajiri, swala si una kiasi gani, si kwamba unahitaji pesa ngapi uwe tajiri, na kitu gani mkononi. Mtu mwenye laki na akaamini akapitia utajiri, Mungu anasema nini? Hiyo laki inaweza kuzaa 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 na akawa bilionea. Kwa sababu haiendi tena kufanya kazi kikawaida, inaanza kufanya kazi kwa imani. Kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Yote yawezekana, si kwake atamanie. Yote yawezekana kwake aaminie.